Akachuma lile tunda. Bwana Yesu sasa, mwanaume ogopa vitu vya kuletewa letewa. Bwana Yesu sasa, ogopa vitu vya wakati mwingine mke hujampa hela, afu nakuta amelipuka mtoko mkali. Hebu uwe na uwezo wa kumuuliza kwa mama, vipi umepata wapi hela? Mbona sijakupa hela ya mavazi? Yaani umelipuka. Atakwambia nilikuwa na shamba kule Ludewa, nililimaga viazi, ni kweli kabisa mama yangu nimeuza, ndio maana mama yangu au mama yangu ameuza shamba la viazi ndio amenitumia kidogo. Hapo nasema kumbe tuko pamoja. Kumbe tuko. Bwana Yesu sasa. Bwana Yesu sasa. Haleluya. Kwa sababu Adamu kilichomponza pia ni vitu ambavyo hujatoa hela ya mboga, unakuta mke wako amepika nyama. Hujatoa hela ya matumizi, unakuta mke wako amepika vitu vizuri. Hujatoa hela ya unga, unakuta mke wako unga umejaa. Na wewe kwa kuwa unapenda vitu vya bure, unaswaga tu, unaswaga tu. Sasa sikiliza kilichomtokea mwanaume mwenzako. Baada ya kupewa kile kitu na nani? Adamu, mwanamke yule akaenda akampa na nani? Adamu, kwa sababu anapenda vitu vya bure, akapokea. Kilichomtokea nini? Kwa hiyo wanaume msipende vitu vya bure. Hakikisha unawajibika, sema amina. Hakikisha unawajibika kama Mungu amekupa familia yako, sema amina. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu watafiti wanasema kama Adamu, inamaanisha Hawa siku ile alikuwa na njaa. Hawa siku ile alikuwa hajapewa hela ya matumizi, alikuwa na njaa. Kwa sababu kama angekuwa amepewa, wakati ule handsome anasema kwamba wewe chukua hizi hela, angesema wewe niache, mbona mume wako na mume wangu ananipaga, mbona na hivi vitu na nyumbani vipo. Amen. Lakini kwa sababu alikuwa amekosa, na ndio maana alifanya alipokea. Bwana Yesu sasa. Bwana Yesu sasa. Na wanawake fanyeni kazi, sema amen. Sema tena amina. Ya kupokea pokea, mtapokea mpaka kwa shetani, sema amina. Wanawake fanyeni kazi. Biblia inasema mwanamke mwema huamka mapema kabla ya mume wake. Amen. Hata kama mume wake anaamka saa 10, utajua we wai mapema. So naona koroma pale, we una koroma. Bwana Yesu sasa. Mwanamke mwema huamka mapema kabla ya mume wake. Amen. Alafu huenda mbali kutafuta fedha, akailetea nyumba yake fedha. Pale chini anasema mapato yasiyokuwa na aibu.